Na kwanza ni kweli tumekuwa kambini kwa takriban wiki 2. Tumeanza Dar es Salaam siku chache pale na tukawa tumehamia hapa Ismailia. Kikubwa ni kwamba cha kwanza tumejaribu kutafuta mazingira ambayo yatakuwa rafiki na mashindano, kwa maana ni ukanda huu ambao mashindano yatafanyika, lakini jingine kupata ule utulivu ambao tunaona kwamba utaweza kuwafanya wachezaji wetu wafanye kazi katika hali ya utulivu mkubwa. Matayarisho yanakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri kama ambavyo tumeanza Dar es Salaam tunaendelea hapa. Wachezaji wanaendelea vizuri kwa maelekezo ambayo tunawapa. Kipindi hichi ambacho tupo sasa ni kipindi ambacho tunajaribu kutengeneza utimamu wa mwili wa wachezaji wetu kuelekea mashindano. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri. Tuna takriban siku 4 tangu tumefika hapa Egypt na mazoezi yanakwenda vizuri. Hakuna mchezaji ambaye ana shida kubwa ambayo imemfanya asifanye mazoezi. Takriban wote wako vizuri na ni matumaini yangu kabisa kuelekea ambapo tunakwenda kumaliza wiki yetu ya kwanza hapa Egypt, kila kitu kitakwenda vizuri. Improvement ni kubwa tofauti na siku ya kwanza tumefika hapa, kumekuwa na baridi tofauti na nyumbani, lakini siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuzoea hiyo hali ya hewa, na kama ambavyo nilikwambia tutakuwepo hapa kwa siku kadhaa, almost karibu siku 10 na kabla ya kuhamia kwenye shindano dogo ile ambalo litafanyika pale Dubai. Kwa hiyo kufikia sasa haionekani kama ni shida kubwa kwa upande wa hali ya hewa, wameanza kuizoea na wanafanya vizuri kwa kweli. Kwa hiyo mategemeo yangu kwamba kambi hii itakuwa msaada mkubwa sana kwenye matayarisho yetu. Dhamira yetu ni kwamba hii ni mara ya pili mfululizo tunacheza mashindano, na kitu kikubwa tunaangalia kile ambacho tulikifanya msimu uliopita, kwa maana hatukufanya vizuri, tuliambulia alama moja na hatukuweza kusonga mbele ya mashindano. Kwa hiyo cha kwanza tumejitathmini sisi wenyewe na tukajaribu kupigania nafasi ya kurudi tena kwenye mashindano. Tumeweza kufanikiwa kuipata, tumerudi. Kwa hiyo kama ilikuwa ni uoga mashindano naamini umepungua ama umeondoka. Kazi kubwa ni kufanya kazi mapungufu ambayo yalijitokeza kwenye mechi zile tatu ambazo tulicheza msimu uliopita. Mechi ya kwanza dhidi ya Mali ambayo tulipoteza, mechi ya pili tulipata sare na Afrika Kusini na mechi ya tatu tukapoteza. Kwa hiyo ili tuweze kusonga mbele, manake ni lazima turekebishe makosa yale ambayo yalijitokeza kwa kupata alama za kutosha ambazo zitatufanya katika hatua inayofuata. Kwa hiyo bado tunafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaondoa kasoro ambazo zilijitokeza katika msimu uliopita, na ni mategemeo yangu wachezaji wetu pia wameweza kuona mapungufu yale na tunafanyia kazi kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tutayaondoa na sisi kuwa washindani halisi kwenye mashindano. Kwa mategemeo yangu ni kwamba tunajiandaa kufanya vizuri na naamini tutafanya vizuri.